Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la Haki Madini la jijini Arusha limewajengea uwezo viongozi wa serikalini, viongozi wa kimila na wananchi juu ya utambuzi wa uthamini wa fidia ya ardhi. Mwanasheria wa Shirika la Haki Madini Erick Luwogo akizungumza mjini Moshi mkoani Kilimanjaro Agosti 28 amesema kupitia mafunzo aliyotoa elimu ya fidia itaifikia jamii ipasavyo.
Mafunzo haya tumeandaa ili kuibua changamoto za masuala ya fidia katika ardhi, na ndio maana tumeweza kuleta wadau, wanajamii pamoja na sheria tuweze kupitia sheria za ardhi kuhusu fidia. Kumekuwa na changamoto nyingi, mojawapo ikiwa ni ucheleweshaji wa fidia. Wakati mwingine wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba fidia sio stahiki, lakini pia wanakuwa wananyimwa kufanya maendelezo kwa sababu fidia inakuwa imechelewa. Kwa hiyo lengo hasa ni kupata majawabu ili serikali iweze kuchukua hatua pale inapofanya tathmini na inapotaka kufidia iweze kufidia kwa wakati.
Maofisa watendaji wa vijiji vya Mundarara na Naisinyai, Yohana Muyase na Godbless Molel wamesema kupitia elimu hiyo watakwenda kuwasaidia wananchi juu ya tatizo la fidia linalowatatiza kwa muda mrefu.
La fidia ni lizingatie muda, isichukue muda mrefu kabla watu hawajapewa fidia. Ikishafanyika baada ya muda mfupi watu wapewe fidia. Hiyo ni swala la sheria.
Elimu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi, na elimu inaendelea vizuri na kila kitu kiko sawa, na tunapata elimu na sio sisi tukae nazo, bali tunapofundishwa hivi katika semina hizi, na sisi tunaenda kuwaelezea wananchi, na inatupanua kisheria zaidi, tujue kuwa mwafaka wa wananchi kule inakuwaje. Kwa hiyo tunashukuru, tutawafikisha wananchi wetu, tutawaeleza, na sisi kule tunapofika tutahakikisha kuwa sheria zitafuatiliwa na sisi wenyewe tutafuata sheria, na hamna mtu yeyote ambao ataonewa.
Kwa upande wake, mthamini mkuu wa halmashauri ya jiji la Arusha, Rosemary Kirenga, amesema pamoja na manufaa ya elimu hiyo, bado tatizo la kulipwa fidia kwa wakati baada ya kufanyika tathmini ni changamoto.
Pamoja na kuzingatia sheria ambazo zimewekwa ambazo ni za fidia, ikiwa na maana kwamba serikali iko kwenye kuwajali na wathamini pia ni watekelezaji wa hizo sheria. Kwa hiyo wasifike mahali wakaona kwamba labda wanakuwa hawatendewi haki, na hasa hili swala lililojitokeza la muda, kwamba muda wa kupewa fidia zao unakuwa sio ambao ni sahihi. Tumesema kwamba ofisi ya mthamini mkuu imeliona hili, na ndio maana kwenye ile fomu ya fidia ambayo ni namba 5, na of course ni ya kanuni za fidia, imeeleza kwamba anayelipa fidia anatakiwa afahamike ili huko kuchelewa kuweze kufanya nini, kuweze kukoma kwa maneno mengine. Kwa hiyo tuko katika kupambana kuona kwamba au hii elimu tunayoitoa kuonyesha kwamba tunataka tufikie mahali swala la muda liweze kuwa sio kero au tatizo kwa wananchi, kwa sababu limekuwa linaleta migogoro. Lakini kupitia hii thamini sheria mpya ya wathamini ya 2016 pamoja na kanuni zake, tuna maana kwamba tuna uhakika kwamba kuna kitu ambacho kitafanyika kitakachoweza kuwasababisha wananchi sasa walipwe kwa wakati.